Sioni haja ya kupoteza muda hapa. Huyu mtu tungemfungia ndani huko, wakati tuko na ushahidi wa kutosha, ataenda kutetea mahakamani huko.
Sergeant Paul, nyamaza. Nipe muda nitafute ushahidi utakaomfunga huyu msichana.
Ushahidi gani? Wakati tayari tushapata ushahidi uko kwa bagi hapa.
Hapana bana, sio hivyo, ila dakika za mwisho kalemea mapembe na mabawa, kakapeperuka kakarudi zake kijijini, kajitulizeni. Sasa hii niko mwenyewe tu.
Eh, kaka we. Usiniambie huyo mpenzi wako yatoka huko kwetu.
Usiniletee macho yako ya kuigiza hapa. Yule unayemwita Bwana Musa ni Sergeant Paul na mimi mwenyewe namjua.
Sasa ukiniacha utaka niende wapi?
Niache. Kwani uliponiacha mimi nilienda kwa nani? Saida, ni wewe?
Sikia wewe kijana, jipe shughuli, la sivyo na kuonyesha sasa hivi.
Hata nikikueleza hutanielewa, maana mimi hakuna siku hata moja nimejihusisha kwa biashara hizi haramu.
Yaani unaonekana jeuri. Mimi niko hapa najaribu kukusaidia wewe, lakini wewe wanilegezea macho. Wewe uone niliona wasichana wangapi kama wewe.
Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Niliyempenda nikamdhamini, ameniachia huzuni. Jeraha, jeraha, jeraha la moyo. Jeraha hiyo jeraha, jeraha la moyo.
Ah, Bwana Paul. Leo umefika rada za huku. Wale hata siamini macho yangu. Brother Jack. Vipi za siku nyingi lakini? Shwari.
Niambie wapi tena?
Ah, nilikuwa napita pita hivi, kuna usalama na fuatilia fuatilia hapo mbele mbele kidogo.
Salama ama mambo yako? Ah, kiukweli bwana Sergeant, ulifanya noma sana. Bezi yote sahii inakulaumu, ikizingatiwa inasemekana hufanyi kazi kisheria.
Kaka Jack bana, si hata sasa ndio tusalimiana eh? Mbona kunirukia na maneno makali hivi? Kwani ni kipi akiendi sawa?
Acha kujivalisha miwani ambao na kujifanya ushikirada.
Kusema kweli mimi sijashika rada kabisa na sidhani kama naweza kumbuka. Kwani kuna nini?
Unajua sahii kidole cha lawama si watoto, si mamanzi, si mabuda. Emshika rada basi mtu wangu.
Eti nishike rada? Mimi ninavyojijua ni msafi kama sufi, na isitoshe pia kazi yangu naifanya kwa ustadi kabisa. Hmm?
Sawa, we ni msafi kama sufi, lakini tukiachana na hayo, hebu imagine unashika manzi unamweka ndani bila hata sababu za msingi.
Kaka, Wewe ndo unajua hakuna sababu ya msingi, lakini mimi ninavyojua sababu iko tena ya kueleweka.
Ah, wapi bwana? Ama ulimkatia akakukatalia ndani.
Usinichekeshe bana. Sikia nikwambie, yale unayosema hata kidogo. Yule manzi nilimshika mimi mwenyewe red handed akiwa anazungusha madawa kulevya nyumba hadi nyumba. Wewe unasema nini wewe?
Acha kutaka kunishangaza. Ina maana siku hizi madawa ya kulevya yamekuwa kaimati, si ndio? Mtu anaweza zungusha nyumba hadi nyumba. Hebu acha uongo bana. Alafu fumbo fumbie mjinga, mwerevu ataling'amua tu.
Kaka Jaki, ninachokwambia niamini bana. Yule manzi ni muuzaji wa madawa ya kulevya. Yaani hapa mtaani yeye ni drug dealer mkubwa sana. Wewe tu ndio ujue.
Kwa hiyo sasa hivi umeamua kumweka ndani. Kisa na maana ulimkatia akakuchomolea nje.
Wapi? Wewe ukiangalia mimi ni mtu wa kukataliwa kweli? Hmm? Mimi kijimbi wa hapa kajitulizeni. Sikia nikwambie, hao madada hapa kwangu hawaruki fence hata kidogo.
Sawa kidume, lakini kulingana na majinsi wa hapa kwetu, mi naona lazima uondoshwe kama hutaacha hizo nyundo zako.
Acha nikwambie basi, wanaongeaongea au majenzi, hiyo ni ndoto ya mchana tu, lakini haizitokea kwangu.
Okay, sawa. Sisi sote tuko hapa, tutaona basi.
Sawa.
Pole.
Naam baba.
Amkeni. Kwani ilikuwa mtalala mpaka saa ngapi?
Baba, kila siku kurauka. Ha? Hata usemi leo tupumzike.
Sikizeni nyinyi watoto. Hebu kujeni hapa. Ama nje niwacharaze viboko huko. Mpaka muamshwe kila siku kwenda shuleni. Hamwezi kuamka wenyewe.
Dad, kama ungejua nimechukia kusoma, usingethubutu kuniamsha.
Pole mwanangu. Elimu ni nguzo ya maisha. Na unapopata fursa ya kusoma, soma. Kwa maana elimu hiyo unayosoma basi ndio ufunguo wa maisha yako.
Ah, dad, ufunguo ama kifungo? Kila siku daroti na kinachofunzwa hata kidogo.
Wewe wasema polepole. Hebu ifike wakati wa maths na physics, wanafunzi wengi watalala daro bila hata aibu. Elimu huwa wapita na juu, lakini hubaki debe tupu.
Ehe. Hebu mnanifundisha nini ambacho sijafanya?
Ah, baba nawe.
Sikizeni wanangu, ni wakati wenu sahihi kuonyesha uwezo ili mkaweze kutimiza ndoto zenu za maisha.
Ah, dadi nawe.
Hebu ondokeni hapa mkatayarishe mwende chuo.
Ah, baba.
Sergeant Paul, kulingana na taarifa ya ujasusi, yasemekana ule mzigo ulioletwa na ule msichana wa madawa ya ulevya unatafutwa sana.
Sergeant Muna bana, hebu ondoa shaka kabisa kuhusu hilo eh? Kwanza ukiwa na mimi Sergeant Paul, basi kila kitu shwari kabisa hmm? Alafu mimi nachokuomba hapa, tutafutie soko mzigo ili tule pesa.
Tule pesa itawezekanaje ilhali mshukiwa yuko rumande?
Ah, Sergeant Muna bana, hebu kwa hilo niachie mimi Sergeant Paul mwenyewe nikuonyeshe vile mambo huenda hmm? Kwa sababu juzi na jana Inspector Biro alikuwa anatukalia ufala kabisa, lakini sasa ni zamu yetu, inafaa tutimue kivumbi kweli kweli hapa.
Nijuavyo mimi Inspekta Biro alivyomkali, na endapo ajue hili jambo, basi mmoja wetu atauliwa.
Kwa hiyo inamaanisha yani hapa tukae tu ndee tukiangalia watu wanapokea kiinua mgongo. Ah, Sergeant Muna bana, acha kuwa muoga. Ala, sasa ni zamu yetu, tuichovye asali iliyoko mbele yetu bana. Vipi wewe?
Aha, mi hapa naogopa huenda wenye mzigo wakaendelea kufuatilia, na isitoshe maofisa wa ziada wamemwagwa kila mahali. Itakuwa jambo la aibu kuonekana ofisa kama mimi na vikwa pingu kisa na mkasa nimeuza madawa ya kulevya.
Ai, Sergeant Muna bana, hebu acha kuwa muoga kama fisi hmm? Kwa sababu hata ule mzigo tusipoula sisi tena bado utaliwa na Inspector Biro by force hmm? Na sisi tutabakia tu kudondokwa na mate wakati watu wanaendelea kuramba asali. Hebu funguka na akili bana.
Kumbuka sisi ni maofisa wa polisi na tunafaa kuwa good example kwa taifa. Isitoshe taifa linatutegemea sisi. Sergeant Paul, mwanzo naomba tuondoke hapa, manake au makachero walivyomwagwa kila mahali, naona wanaweza wakatufuatilia.
Yaani huyu jamaa mimi nilimwamini na moyo wangu wote, ikafikia mpaka kumfadhili, lakini ameona ni heri achukue pesa zangu na kuzipeana kwa wanawake wengi. Ah, ole wako wewe! Yaani ungelijua hata usingethubutu kunionyesha unyonge.
Hello madam, bila shaka mambo yako bamba.
Wapi? Yaani mimi hapa bado naona makengeza tu, lakini ndio hivyo, nazidi kujipa moyo.
Nilipokuwa naja nimekuona ukijiongelesha peke yako, kwani pesa haijatumwa?
Hata nilikuwa naimba, ila nashukuru nilipata.
Si unaona? Mimi nilikwambia tushiriki biashara dabo dabo. Sasa hivi inachotakiwa ni kuwekeza pesa nyingi upate pesa nyingi. Unatakiwa uwezeke mamilioni upate mamilioni.
Wa, hii inakaa ni deal poa sana, maana wawekeza pesa na unavuna pesa.
Uwanja ni wako, utavuna au utaacha.
Kosa ucheko. Huu ni wakati mwafaka wa kusonga mbele pamoja, yaani tena ikizingatiwa, tumia pesa upate pesa.
Aha, sasa hapo mambo itakuwa sawasawa iwapo utaharakisha kuwekeza.
Nafahamu ulioniambia, ila nitazingatia kwa ufasaha.
Aha, mwanzo umenikumbusha. Juzi nilipotoka kazini nilikutana na mzee fulani alikuwa yaniulizia njia.
Lo, yani kumbe sijamaliza lakini tayari kumeduka. Da, da. Madam, Na kuomba uchunge sana ulimi wako, hasa unapokutana na watu hapo njiani njiani ambao huwajui wala kuwaelewa. Ehe, akasemaje?
Hapa kwangu kama hutapara samaki basi utabambua. Mimi huwa siwezi kuropokwa ropokwa tu hivyo kwa mtu nisemjua. Ninapopatana na mtu kama huyo na mchana kama vile ninavyochana makonki.
Na lakini isije kawa ni Inspector General amekuja huku kuanzisha uchunguzi huku.
Sidhani kama ndiye. Japokuwa sijapatana na IG uso kwa uso, sidhani kama ni yeye.
Lo, na sasa atakuwa ni nani basi?
Kulingana na maelezo aliyonieleza, alikuwa yatafuta demu wake aliyesoma na yeye chuo kimoja.
Lo, unaona hiyo statement aliyotumia ya kuwa tena tafuta demu wake, hiyo huwa ni hatari sana, kwa sababu makachero huwa anatumia lugha kama hizo ili kutafuta ukweli tu uko wapi.
Hiyo naelewa, ndio maanake huwa hukuwa makini sana ninapokutana na watu ambao siwajui.
SP.
Naam bwana.
Sina shaka kabisa nikijua kwamba ajenda lililokuita hapa bila shaka unifahamu, nikijua kuwa wewe ni kati ya wale askari werevu ambao ni wachapakazi.
Ah, bwana Shindo, hayo naongea ni kweli kabisa, lakini kwa sasa mimi siwezi dadisi lolote kabisa, kwa sababu tumepitia mengi sana.
Haya.
Yapo yalikuwa mepesi na pia yapo yalikuwa magumu, lakini twashukuru Mungu kwa maana tulijitahidi na kujifunga kibwebwe na tukasonga mbele bila wasiwasi wowote.
Barabara. Sina budi sasa kufungua ya moyoni mwangu yaliyomo ndani ya moyo wangu, at least uyajue na tuweze kusaidiana.
Ah, bwana Shindo bwana, wewe nena tu, mimi nakusikiza kama nitaweza kung'amua.
Hata hivyo ajenda yenyewe isaidie, na huenda ikawa umeijua.
Bwana Shindo bana, acha kuendelea kudadisi dadisi hayo mambo. Wewe sema tu nikuelewe moja kwa moja.
Ni kuhusu Sandra, nikitumai kwamba unaweza kutusaidia kujua uko wapi.
Bwana Shindo, leo umenichekesha sana.
Aha. Haya.
Yaani waniuliza kuhusu Sandra.
Kwani
Hebu niambie ni Sandra yupi huyo?
salale, yaani hata kuniambia hadi humjui Sandra, huyu mtoto wangu?
Bwana Shindo bana, laiti ingekuwa namfahamu wala nisingekudadisi hivi. Hivi hawa ni wa yule mke wako wa kwanza, yaani Sydney
Hata huyo si wa mke wangu wa kwanza, ni wa sister yangu Kanazi.
Kanazi, yule mwanamke ambaye ni mwalimu katika shule ya upili akajitulizeni.
Haswa huyo huyo ndiye mama mtoto tunayezungumza.
Okay, naanza kupata mwangaza sasa. Si ni yule mwanamke mwembamba mwenye sura ya upanga?
Bila shaka huyo ndiye.
Ah, kweli Kanazi amekuwa mtu mzima, lakini kuhusu mtoto wake amenitoka machoni, kwa maana hata nikivuta tafsira siwezi kumbuka wapi nilipatana naye.
Basi inaonekana bila shaka mama yake huyo mtoto bila shaka alikuja akaripoti kuhusu hiyo kesi.
Kwa hilo siwezi kukuthibitishia kwa sasa, kwa sababu huenda wakati akija mimi sikuwa duty, lakini haina shida, mimi nitaenda kupekua OB zote na nina uhakika full information nitaipata pale.